Competition kwa talent search zenye zilikuwanga zinakaa mchuo.
Mhm.
So apparently nilikuwa nazishinda kaa zote kuanzia raima. Kuingia high school pia nikiwa form 1, nikachukua pia best nini dancehall artist nini.
Mhm. Yes. Mhm.
Na si ati nilikuwa mkali bado, kuna wase walikuwa kali ile tu kujitambua nini.
Yeah.
Yeah, so kuingia form 3, nilikuwa chuo fulani huko Ocha Ocha kiasi jo.
Mhm. Big up to big up, big up.
By the way, chuo nimekuwa kwa chuo kadhaa kadhaa, naweza sema Kapsabet Boys pia big up, Sigalame big up jo, Bunangwe big up jo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so tulikuwa tumefunga shule, nilikuwa nimesave save do kiasi jo, kaingia studio bana jo kufanya maneno one two juu singeweza kupata studio virahisi like huku na ilikuwa express, so nikatumia advantage huko nikapata ka studio.
Mhm.
So msee mwenye anani record, pia mi unajua niko fiti kwa macomp na manini.
Mhm. Mhm.
Sasa niingia pale hivyo napata kuna msee ana operate hizo machine na ni kijana. Huyo boys ako form 4, hata anafaa kwenda kufanya rehearsal na anataka kunirecord ngoma. Mimi nashangaa huyu msee rada, unacheki?
Mm. Mm.
So naona vitu anadu pale ni vitu zenye mimi nimekuwa tu nikihandle pale hivyo kwa comp yangu hapo kwa virtual DJ, maflanja sijui manini.
Mhm.
Hata zingine nilikuwa namsaidia. So nikatoka pale wakanitolea track mbaya. Yaani ilikuwa work yani jo, but sasa mimi nilijibamba tu juu, hey, bana nimesikia sauti yangu iko hapa hivi kwa beat bana jo, so big up jo, nikasema acha ni work nayo. Though hata sikuwalipa. Juu wenyewe alinitolea kazi mbaya, nikasema acha tu ni rise.
Mm.
So nikapatanga hiyo interest kuna kama ni kijana anaweza fanya hii kitu, pia mimi naweza do. Nikaanza kuchukua simu mbili na record na record nini.
Mhm.
Sasa vile ni mada chuo tuka come up na team. Kulikuwa na boys wangu tulikuwa tunasoma naye prima St Mary Sports View Academy, alikuwa anaitwa Emmanuel Akol, ni Msudanese. Yeye ndo alifanyanga sana nikakuwa msee. Juu alinipatia chance kukuwa producer, music producer. So hiyo jeshi ilikuwa inaniaminia, ikasema wewe Adric, unajua hizi vitu, hebu kuwa producer wetu.
Mhm.
Unacheki? Yeah, so nikaanzanga kufanya production. Hiyo journey ikakuanga hata nikiwa kampo, big up Cooperative University.
Mhm.
So nilikuanga out pale vio kukiwa na events bana, wasi walikuwa tu wananitambua nini. So bado nilikuwa naivisha ni production na the artistic side, so zote zinasaidiana. Production ikikuja juu, usanii yangu inakuja juu, usanii yangu ikikuja juu, production inakaa juu. So hiyo ndio imekuwa story mpaka saa hii. Yeah.
Wow. Amazing journey. Sasa umeingia, umekuwa msanii, umeamua. Ulifika wapi ukajinau hivi bro? Yaani ukaona, kumbe inaweza piga kitu, ama ni nini ilikuwa breakthrough yako kwa life yako?
Mi naweza sema production ndo ili change kila kitu, like kujua naweza fanya production, like juu hadi hiyo production nilikuwa nafanya tu ile tu chini ya waba tu, yani ile tu, hebu juu mimi naelewa hizi mastaff, acha nichangamke.
Mm. Mhm.
Hebu bro wangu alikuwa nilimchosha, namwambia niletee tutorials, naambiwa wase wanisaidie, kulikuwa na wase naambiwa wanisaidie wadai jo, lakini huyo boys alikuwa Msudanese.
Mhm. Mm.
Ananiletea matuta, alikuwa anatoka Kasa mpaka Kahawa West. Zile anakuja hadi mguu amechoka.
Wow. Mhm.
Adric manzi lazima uive hii kitu. So mi pia ni msee najitumanga juu.
Mhm.
So mi ndio mnazistudy, nachukua hadi hizi ma ebooks za production nazichangamkia.
Mhm.
Tukiwa chuo mi nimefanya accounting.
Mm.
Tuko chuo, by the way, big up wase wangu tulisoma nao. Tuko chuo tu, tuko group.
Umefanya accounts, msanii.
Tuko group work. Mi ndio huyo nimetoa PDF ya production ya ma mixing engineering hapo na ma mastering.
Mm.
Hiyo tu unashangaa kijana rada yake. So mi naonanga production ndio ilinipatia confidence sana.
Mhm.
Juu kila mtu ni msanii. But production ndio unajua unaweza inaitwaje, unaweza alter nini yako kulingana vile unadai ukiwa producer.
Mhm.
Yeah. Na pia nasaidia wasee pia wenye hawawezi jisaidia kufanya muziki, najaribu kuwarahisishia kazi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Journey imekuwaje bro? Like of course kuna zile wins unaweza sema hey, hapa wins.